Mtazamaji wa Tumaini TV, karibu sana katika Kahawa au Chai sehemu ya pili, tukikupitisha katika meza ya mazungumzo, na tumetoka nje ya studio za Tumaini TV, tumekuja katika ofisi ya Damu Salama kanda ya Mashariki kwa ajili ya kuangalia mambo mbalimbali ikiwemo ya uokoaji wa maisha kwa kuchangia damu, na kubwa hapa tutatupia jicho makundi muhimu ya damu au makundi adimu ya damu, na nipo na mtaalamu atajitambulisha kisha atatupitisha katika makundi hayo. Karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Samuel Mduma, ni afisa viwango na ubora wa kanda ya Mashariki, mpango wa taifa wa damu salama. Awali ya yote, damu ni uhai, na damu umuhimu wake ni wakati ule inapohitajika. Lakini damu inapohitajika lazima tujue huyu mgonjwa ni wa kundi lipi. Tuna makundi ya damu na rhesus zake ambayo tunaita rhesus Kiingereza. Kuna kundi la damu A rhesus positive na A rhesus negative. Kuna kundi B rhesus positive na kundi B rhesus negative. Kuna kundi AB rhesus positive na kundi AB rhesus negative, na vile vile tuna kundi O ambalo ni rhesus positive na kundi O rhesus negative. Katika makundi haya kwa ujumla, haya yenye rhesus negative ni yale makundi ambayo tunasema ni makundi adimu. Kwa hiyo utakuta katika makundi adimu ni rhesus negative ambao ni A negative, B negative, AB negative na O negative. Kwa nini tunasema haya makundi ni makundi adimu? Kwanza, watu wenye hizi rhesus negative ni wachache, sio wengi. Pili, haya makundi ya rhesus negative ndio yanapeana damu yenyewe kwa yenyewe. Utakuta rhesus negative O ni pasenti ndogo kama 2.8 tu. Rhesus AB negative ni wachache sana, 0.5% ya population, na vile vile B negative wanakimbilia kwenye 0.75 na rhesus A negative vile vile ni kwenye 0.15. Kwa hiyo utakuta haya makundi kwa sababu ya umuhimu wake yanakuwa ni adimu. Mtu mwenye damu ya rhesus negative anapokea damu kwa rhesus negative wa lile kundi, huwezi ukampa rhesus positive. Ukimpa rhesus positive kutatokea matatizo na unaweza ukapoteza maisha badala ya kuokoa maisha. Sasa utakuta kama huyu wa O negative, hawa ni watu ambao wanaweza katika dharura kumpa damu makundi yote yote ya damu yale. Sasa unaona jinsi gani haya yalivyo ya muhimu hasa katika wakati wa kawaida na dharura. Kwa hiyo watu ambao wana rhesus negative, na hasa kwamba ni watu muhimu kujitunza, kwa sababu wao ndo wenyewe kwa wenyewe wanaweza kuchangiana damu na wako wachache. Vile vile wanaweza kuwa waokozi wa makundi mengine wakati wa dharura.
Sawa. Mtazamaji, kama ndo kwanza unajiunga nasi, unatazama Kahawa au Chai sehemu ya pili. Leo tumetoka nje ya studio za Tumaini TV, tumekuja katika ofisi ya uchangiaji damu salama, ofisi ya damu salama kanda ya Mashariki jijini Dar es Salaam. Niko na mwenyeji wangu hapa tukiangalia Makundi adimu ya damu na changamoto zake, namna ya kujitunza, utaipata wapi na mambo mengine kama hayo. Endelea kuwa nasi na umezungumza kwamba wao wa negative anaweza kumwekea mtu yeyote damu.
Ndiyo hasa mtu wa O negative anaweza wakati wa dharura, lakini sio kitu cha kawaida.
O negative. Sio cha kawaida.
Wakati wa dharura kama huna wakati mzuri wa kutambua kundi la mgonjwa na yuko katika hatari, basi daktari akishauri damu inatakiwa ya haraka, huyo anakuwa ni mwokozi kama ipo.
Sawa. Na ni makundi adimu kama ambavyo tunayazungumza, ni kwa kiasi gani ukusanyaji wake unawezekana?
Ukusanyaji wake kwa kweli unatumika kwa mfumo wa kanzidata au database. Kila mchangiaji huwa tunamuingiza kwenye mfumo na taarifa zake na anakaa wapi. Kwa hiyo wakati wa dharura ni kuanza kuangalia kwenye data au kanzidata database, nani ambaye yuko due kuchangia, kwa sababu uchangiaji hauendi holela. Kwa wanaume wanachangia kila baada ya miezi 3, kwa wanawake kila baada ya miezi 4. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba ukiangalia kwenye mchanganuo wa kanzidata unaweza ukajua yupi ambaye yuko due kwa ajili ya donation au yuko tayari kwa kudonate, kwa sababu mfumo wa damu salama unataka mchangiaji abaki kwa salama, asidhurike, na yule anayepokea naye tuweze kuokoa maisha.
Sawa. Na katika mfumo huo sasa, kwa mnawagawa kwa kanda au mnawagawa vipi? Mfano labda kanda ya mashariki mnajua mna idadi kadhaa ya watu wa makundi adimu ya damu, kanda ya labda ya kati, kanda ya ziwa na kadhalika.
Kila kanda inakuwa na kwenye kituo kama hiki inakuwa na database ya watu wa sehemu ile. Lakini unajua mwanadamu sio kwamba anasimama, ana move.
Ana move.
Kwa hiyo leo anaweza akawa hapa, kesho kaenda Arusha. Kwa hiyo vile vile tunatumia zile data kujua namba yake ya simu na kumtafuta alipo ili aweze kuchangia.
Sawa. Na juu ya hilo sasa, mwitikio wa uchangiaji wao ukoje? Pengine labda wanakuwa na makundi
Ndio, hapo awali tulianzisha inaitwa Donor Club, yani klabu ya wachangiaji damu, lakini wa wale wenye makundi ya dimu yale negative, na wanakuwa na wenye viti wao, kwa hiyo wanahamasishana.
wenye makundi ya negative wale.
Kwa hiyo hiyo imekuwa msaada, ingawa wakati mwingine ndo tatizo hilo, watu huwa hawako stationary pale pale, wakati mwingine anaondoka yuko mkoa mwingine, lakini vile vile katika vituo vyetu tuna mawasiliano.
Mtu ana uhitaji.
Kama huku tunaona hatujampata, tunaweza kuwasiliana na kituo kingine cha karibu ili tujue kama ipo, au hospitali ya karibu, kwa sababu uchangiaji wa damu tunawashauri wachangie vile vile karibu na maeneo ambao wanaona sio mbali, haitawakosti sana. Kwa hiyo tunaweza tukaangalia hapo Amana kama kuna mtu ambaye ni rhesus negative. Kwa hiyo hata kwa mkoa wa Dar es Salaam kuna database ambayo kila siku wanatoa taarifa uwepo wa damu. Kwa hiyo tunaweza tukajua kwa hapa Dar es Salaam wapi tunaweza kuipata kwa ajili ya kuokoa maisha.
Sawa. Inaonekana umuhimu wa hao watu, na inapotokea mfano ufuatiliaji wao hususani kwa watoto, labda mna mpango wowote wa hata kutoa elimu mashuleni, kupita kuwapima labda makundi ya damu, mkajua kwamba shule fulani, kwa sababu ni watu rahisi kuwapata, shule fulani tuna watoto negative kadhaa, shule fulani watoto negative kadhaa, utaratibu huo ukoje?
Kwa sheria ya uchangiaji damu ni mtu anachangia damu akiwa na umri kuanzia miaka 18 mpaka 65. Kwa hiyo huenda kuchukua damu ya mtoto hairuhusiwi. Kwanza tuna vigezo vya ubora, standards, ambazo hizi ni za kitaifa na kimataifa.
Kwa hiyo vigezo unajua vilivyowekwa ni kwamba kuanzia miaka 18 mpaka 65.
Na ndio maana mara nyingi mnazunguka katika shule zile za labda high schools.
Ndio. Sasa hivi tunalenga zaidi high schools na vyuo vikuu, na vile vile tunaenda sehemu za misikiti, makanisa kwa wale watu ambao wamekidhi vigezo. Pia wanafunzi wanakuja hapa kwenye project zao, lakini huwa tunawaelewesha kuhusu umuhimu wa damu na makundi ya damu, na wanapofikia umri wa kutoa damu wawe tayari kutoa kwa hiari. Manake tunapenda zaidi utoaji kwa hiari, so kusukumwa na tukio labda ndugu au nini, lakini watoe kwa hiari.
Mtu atoe kwa hiari. Lakini ikitokea mtu labda ana mgonjwa akienda kutoa ile ni lazima, sio hiari kwamba
Ile sio hiari
imemlazimu kwa sababu ya mgonjwa aliye naye.
kabisa. Yeah, lakini sasa tunachofanya sasa ni kule wanapotoa tunaita replacement, yani anatoa kwa ajili ya mgonjwa wake aliyepata damu. Sasa anafidia pale, labda alipewa damu lakini afidia kwa sababu benki zetu zikose damu, lakini pia vile vile anaelimishwa umuhimu wa uchangiaji wa mara kwa mara. Kwa hiyo unajaribu kumjengea mazingira abadilike kutoka kuwa mtoaji wa matukio kuwa mtoaji wa hiari.
Nipo katika ofisi za Damu Salama kanda ya Mashariki Dar es Salaam hapa, tukiangalia makundi adimu ya damu na namna ambavyo watu hawa wanapatikana, namna ambavyo wanawaassess, namna ambavyo wanaelimishwa jinsi ya kujitunza wao wenyewe, lakini inapotokea dharura wapatikane kwa wepesi kusaidia wenzao wenye makundi adimu ya damu. Makundi haya ni yale yenye negative. Mtaalamu ametaja kuna A negative na positive. Kwa hiyo ukiwa na negative basi ujue wewe ni mtu maalum sana. Ukiwa na B kuna negative na positive vile vile. AB negative na positive, lakini kuna O negative na positive. Makundi hayo yote yanatupa mkusanyiko wa makundi muhimu ya damu ambayo ndani yake yana negative, na ndo ambao hapa leo tuna wajadili na namna gani wanapatikana, namna gani wanaelimishwa kujitunza, na namna gani mtu akipata dharura ya kuhitaji damu, damu yake inapatikana kwa wepesi kiasi gani. Colette Makulwa hapa Kahawa au Chai, sehemu ya pili, meza ya mazungumzo, tukiwa katika ofisi za Damu Salama kanda Mashariki Dar es Salaam. Tunapata mapumziko, tutarejea. Hii ni Tumaini TV, ukitupata kupitia chaneli namba 470 kingamuzi cha Azam. Tafadhali baki nasi. Tumerejea baada ya mapumziko hayo mafupi. Hii ni Tumaini TV tukikutangazia kutoka Tabata Ilala jijini Dar es Salaam, na kubwa zaidi tumetoka nje ya studio kuwatembelea majirani zetu hawa kituo cha Damu Salama kanda ya Mashariki. Kubwa hapa ni kuangalia namna msukumo ulivyo, lakini tukitupia jicho makundi adimu ya damu. Mtaalamu amezungumza namna gani makundi haya yanapatikana, namna gani wako wapi, wanawabaini vipi, na wanapowabaini ni mambo gani ambayo wanawasisitiza kuhakikisha kwamba wanaendelea kuwepo kuwepo kuwepo, na ikitokea dharura wanapatikana kwa urahisi. Tuangalie, ulizungumzia habari ya kujitunza kwamba watu wenye makundi ya adimu wajitunze.
Ndio.
Wanajitunzaje? Maana mtu anaweza kusema, hey, mimi ndo tena nina negative hapa, Mungu wangu nijitunze, najitunzaje?
Aha. Kwanza katika sifa za mchangiaji damu yoyote, sawa, tulizungumza kuhusu umri, lakini vile vile tusema kuhusu uzito, awe na kilo 50 na kuendelea.
Umri mzito,
Vile vile asiwe na magonjwa au Tuseme wakati wa siku anakuja kuchangia damu asiwe anaumwa au anakunywa dawa. Lakini wanapoingia kwenye unasihi kuna yale mambo ya ndani ambayo wanaulizwa. Lakini mojawapo ni kwamba kutokuwa na ngono zembe au kuwa na wapenzi wengi au wa jinsia moja. Sasa it's a challenge kwa sababu ukiwa wewe ni mtu muhimu unatakiwa grupu lako la damu, ukiwa na tabia hatarishi huenda ukapoteza sifa ya kuwa mchangiaji damu.
Na wakati huo unahitajika kweli kweli.
Naam, na ndio maana mtangazaji wa Tumaini nasema ni vizuri wajitunze. Kwa hiyo ile counseling au nasihi wanaopata wa kujua tabia au mienendo yao isiwe hatarishi, na vile vile hata baada ya kuchangia wasiwe na mienendo hatarishi, kwa sababu wao ni kama vile reserve tunaitegemea. WHO inasisitiza kwamba 1% ya population ikichangia mara kwa mara, sawa, matatizo ya damu yanakuwa yamemalizwa. Kwa hiyo tukisema tuko milioni 55, na maana chupa zinatakiwa kama 550,000 kwa mwaka. Sasa katika hiyo 1% tunategemea wajitunze, na si tu kwa our rhesus negative, hata wale positive wote. Ni maono yangu, ni maoni yetu kwamba kila mchangiaji damu ajitunze. Na kwa kawaida mtu ambaye anachangia damu mara kwa mara anakuwa makini, anajitunza, kwa sababu yeye tunajua kwamba anachangia mara kwa mara na kwamba hana magonjwa ambayo yanaweza kuambukizwa kwa kupitia kuongezwa kwa damu, ambayo ni kama HIV, hepatitis B, homa ya ini B, hepatitis C ambayo ni homa ya ini C, na syphilis au kaswende.
Hii ni Kahawa au Chai sehemu ya pili, meza ya majadiliano, meza ya mazungumzo, tukizungumza kwa pamoja katika ofisi ya uchangiaji damu salama kanda ya Mashariki, Dar es Salaam. Tunapata mapumziko, endelea kutufuatilia. Tumerejea namna hiyo, kipindi kikiwa kimechanganya, elimu inafika kwa wakati uliotarajiwa. Hii ni Kahawa au Chai sehemu ya pili, tukiwa tumetoka tumekuja kupunga upepo, mandhari nzuri, tunaelimishana hapa na sisi tunakuja kukuelimisha wewe kupitia Kahawa au Chai sehemu ya pili. Tumaini TV ukiwa unatupata kupitia kingamuzi cha Azam Channel namba 470. Nipo na Samuel Mduma. Tumeongea mambo mengi, lakini mtaani elimu pengine haifiki vizuri, watu unaweza nikasema labda kutishana au kufanya nini. Kuna watu wanasema kwamba kuna makundi ambayo unaweza ukawekewa damu na mtu yoyote, lakini katika mazungumzo yetu hapa nimegundua kwamba kila mtu anapaswa kujitunza ili damu inayochangwa itoshe, itokee mtu kweli ana uhitaji wa damu. Tuyachambue haya makundi na sifa zake
Asante ndugu mtangazaji wa Tumaini TV. Damu kila kundi ni muhimu. Nimesema kuna kundi A plus na A negative, B plus na B negative, O plus na O negative. Kitaalamu kila kundi linatakiwa limtolee mwenzake, kwamba A amtolee A, B amtolee B, AB amtolee AB, O amtolee O.
kwa kufuata utaratibu ule ule, negative kwa positive.
Yes. Lakini sasa damu ili itumike kwa usalama zaidi ni muhimu ipitie mchakato wa kutengenezwa kitu tunachoita Plasma mgando na seli, na vile vile kuna kitu kingine inaitwa chembe sahani au platelets. Sasa inategemea mgonjwa kwa wakati ule anahitajika kupata aina gani ya damu. Sawa ndugu mtangazaji. Sasa tukiangalia kwenye makundi tu haraka, A plus anamtolea A plus, lakini zile cells zikiwa ndo zimechakatwa, kuna cells, zile cells za A anaweza plus anaweza kumtolea A plus, lakini A negative anamtolea A negative mwenzake, na vile vile zile cells za PRC anaweza akamtolea na A plus, kwa sababu ile result yake ni negative, hakutatokea tatizo.
Shida yoyote.
Vile vile na B ni hivyo hivyo. B anatakiwa ampe damu B mwenzake, lakini seli za B anaweza katoa kwa B mwenzake, lakini B negative anatoa kwa B mwenzake negative, na vile vile anaweza akamtolea B positive. AB yeye kidogo yanapokea kwa AB mwenzake, lakini kwa cells anaweza akapokea hata za A cells au za B cells, PRC zile, na anaweza akapokea kwa A negative na B negative, yule wa AB positive. AB negative yeye atapokea kwa AB negative mwenzake tu, lakini vile vile anaweza akapokea damu ya A negative na ya B negative.
Tu.
Sasa utamwona huyu AB positive yeye anachukua cells za kila mtu mpaka O.
Za kila
Lakini O sasa yeye anapokea za O positive mwenzake, au huyu O negative anaweza akampa sasa wa magrupu mengine yote wakati wa dharura, anaweza akampa wa O positive, O negative, AB negative, AB positive, B negative, B positive, A negative na A positive. Lakini huyu ni wa cells za O negative, yule anaweza akatoa wakati wa dharura.
Kwa dharura.
Angalizo ni wakati wa dharura, sio kitu tunasema routine. Ujue kwamba hawa ni makundi adimu. Kwa hiyo uadimu wake hata katika matumizi unaweza ukatumia wakati wa dharura kwa magrupu mengine.
Kwamba hakuna namna.
Yani jambo unajua, ukisema dharura ni unapochelewa hata dakika 5 unapoteza maisha
Unapoteza maisha ya mgonjwa. Sawa. Kuna kitu sasa hapo naanza kukiona katika damu inapotolewa pale inaenda kuchakatwa, kunakuwa na mazao ya damu ambao ndo umetaja, kuna chembe zile chembe sahani, kuna plasma mgando,
ya damu. Ndio kuna plasma mgando inagandishwa na
na damu yenyewe.
hiyo inaita PRC, yani packed red cells, yani ni seli zimechakatwa, unapata zile seli nyekundu tu.
Sawa. Na mtu tunaposikia labda mgonjwa wetu, mgonjwa anahitaji damu, si kila mgonjwa anaweza pengine anaweza akahitaji kitu kimojawapo kati ya mazao ya damu.
Hakika.
Hebu mtafsirie mtazamaji kwanza.
Madaktari wanajua. Sawa, daktari anaweza akajua kwamba huyu mgonjwa anaumwa kitu gani, na kwa mfano anemia ni upungufu wa damu, huyu anahitaji chembe nyekundu.
Ndio.
Lakini unaweza ukakuta kwa mfano mtu amepata majeraha ya moto. Mtu akipata majeraha ya moto unakuta yale malengelenge yale, ina maana kuna maji yametoka, yule atahitaji plasma mgando.
Yametoka. Oh, sawa.
Vile vile kuna kina mama wanapojifungua wanaweza ka rupture placenta, mji wa mimba ule ka rupture. Sasa ukimwekea damu itazidi kutoka. Sasa unaweza ukaanza kumwekea kwanza plasma mgando ili pahil, manake hii ina factor 1 ambayo tunaita fibrinogen na factor 8 ambazo zinasaidia katika kuhamasisha ule mgando wa damu ule.
Wa damu isiendelee kutoka.
Yes, alafu ndio unaweza sasa ukamwekea chembe nyekundu, kwa sababu hizi chembe nyekundu umuhimu wake ndo zinazobeba oksijeni, chakula, malighafi kutoka kwenye mwili, carbon dioxide. Kwa hiyo mtu akiishiwa chembe nyekundu anakuwa amechoka sana.
Lakini haya matibabu mengine, kwa mfano mtu anakuwa na platelets au chembe sahani zinapungua, unakuta watoto au watu wengine wenye matatizo hayo anapata bleeding au anatokwa na damu kwenye pua, kwenye fizi, kwenye macho. Sasa yule tiba yake ni hizi chembe sahani au platelets ambazo na zenyewe huwa ni adimu sana. Kwa mfano chembe nyekundu hizi PRC zinakaa muda wa siku 35 katika jotoridi 1 mpaka 6 nyuzi Celsius. Lakini hizi chembe sahani zinakaa at room temperature, lakini zinakuwa katika movement, zinachanganywa ili zisigande kwa siku 5 tu. Lakini utaona plasma mgando yenyewe inaweza kukaa kwenye joto minus hasi 18 na kuendelea chini mpaka 80 kwa mwaka mmoja. Lakini matumizi yake hizi plasma mgando lazima uziyeyushe kwenye kitu tunaita water bath, ili haziwezi kuingia zikiwa zimeganda, zipate joto lile la mwili, alafu ndo anawekewa mtu.
Sawa. Na kwenye hizo chembe sahani au tuseme au mazao ya damu, kwa kila damu ambayo anatolewa mgonjwa mnachambua vitu vyote?
Ndio. Kama tunapata mifuko ya damu ambayo tunaita triple blood bags, inachambuliwa kwa sababu damu haitakiwi iwe open, yani iwe wazi, uifungue wataingia wadudu. Kwa hiyo zile triple bags au begi ambazo zina begi tatu, mtu anatoa inajaa kwenye moja, lakini maabara inaweza ikatengenezwa ukapata mazao matatu. Ina maana moja itakuwa na PRC au packed red cells ambayo ni chembe nyekundu zilizo simikwa, afu begi ya pili utapata hiyo platelets, na begi ya tatu unapata plasma ambayo unaenda kuigandisha, baadaye inaitwa plasma mgando au fresh frozen plasma.
Tunaelekea ukingoni mwa kahawa au chai sehemu ya pili. Mtazamaji ukiwa unatupata kupitia Azam, kingamuzi cha Azam channel namba 470, tunapatikana Tabata. Tuko kwa ajili ya kukuelimisha kuhusiana na umuhimu wa uchangiaji wa damu salama hapo ulipo. Kama una nafasi kutoa damu pia ni thawabu. Ukija kumtolea mtu damu, benki ya damu ikawa na akiba ya kutosha, mgonjwa akanusuru maisha yake kupitia damu yako, ni thawabu. Na nikwambie tu, si jambo la lazima. Ukitoa kwa hiari ni vizuri zaidi. Kwa kumwaga mtazamaji, mpe neno.
Mimi kwanza nishukuru kwa kila mtoa damu wa hiari na hata waliotoa damu kwa ajili ya ndugu au kwa ajili ya kurejesha au tunasema replacement. Nitakuwa ni mchoyo wa fadhila hizi nisiposema tunashukuru sana kwa kila mtu aliyejitolea damu kwa hiari na katika mazingira yasiyo ya hiari. Lakini naomba watu waendelee kujitolea kwa hiari, kwa sababu kama mtangazaji ulivyosema Watumaini kwamba ni thawabu na vile vile ni zawadi, na zawadi hii sisi tunaiona kama zawadi ya upendo, kwa sababu unatoa kwa njia ya mshipa wa damu na atakayewekewa atawekewa kwa njia hiyo hiyo. Zawadi nyingine tunapokea kwa mikono au tunalishana keki, lakini hii ni zawadi ya maisha.
Mungu akubariki. Benki ya Damu Kanda ya Mashariki wanashukuru sana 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 kwa kutoa damu, kwa kuokoa maisha ya Mtanzania, na Mungu akubariki kwa upendo wako unaoendelea kuonyesha. Usitoe tu wewe peke yako, hamasisha na wengine, njoo na rafiki, njoo na jamaa. Zipo faida za uchangiaji wa damu. Utajua afya yako kwa upande wa magonjwa ya homa ya ini, utapimwa, baada ya muda utapewa majibu yako, lakini utapimwa maradhi mengine HIV, utapimwa kaswende na mambo mengine kadha wa kadha. Nikushukuru. Hii ni Kahawa au Chai sehemu ya pili, tukiwa tunatamatisha namna hiyo. Shukrani kwa kila mmoja aliyefanikisha kipindi hiki kukufikia hapo ulipo. Tunapatikana kupitia channel namba 470 kisimbusi cha Azam. Tumaini TV, Kahawa au Chai sehemu ya pili, meza ya mazungumzo. Nikwambie tu usikose kutufuatilia. Tunaanza 12:30 za asubuhi Sehemu ya kwanza, kahawa au chai, uchambuzi wa magazeti, tukikufikishia taarifa mbalimbali za magazeti ya nyumbani Tanzania kwa habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani. Tukapisha taarifa ya habari, lakini meza ya mazungumzo sehemu ya pili, kahawa au chai, kuanzia saa 2 kamili mpaka 2:30. Kwa heri.